Nikusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu, nina furaha kubwa sana leo kuzungumza na wewe, lakini pia kuingia kwenye darasa ambalo Mungu amenipa neema ni wafundishe watu wake. Na leo tunaenda kuangalia tabia sita za wanafunzi wa Yesu. Ukiwa ni mwanafunzi wa Yesu au unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu, hizi tabia zielewe, maana Yesu anakuja kuondoka akawaambia kwamba nendeni ulimwenguni kote mkawafanye wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yote na mkiwabatiza. Watakaoamini na kubatizwa wataokolewa, wasioamini watahukumiwa. Soma kile kitabu cha Marko sura ile ya 16 kuanzia ule mstari wa 14 mpaka 18. Sasa haya tunaenda kuangalia mambo sita au tabia sita za kuigwa ambazo tunatakiwa tujifunze watu wa sasa tunaomtafuta Kristo, tuliogeuka wanafunzi wa Kristo, kwa sababu kila mtu anayetaka kumjua Kristo au anayemfuata Kristo, ina maana lazima uwe mwanafunzi wake, na kuwa mwanafunzi wake lazima uendane na tabia hizi. Kuwa mwanafunzi wa Yesu, uwe ni mtumishi, uwe ni muumini, lazima ubebe sifa za wanafunzi wa Yesu, na hizo hizo sifa ndio zitaweza kukupa tiketi ya kuja kuwa ni mtu ambaye utaaminiwa na mbingu, utaweza kumfata Kristo mpaka huko alikoketi kwenye kiti cha enzi mkono wa kuume wa Baba, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza na wewe uwe ni mzaliwa wa pili yake au unayefuata. Lakini usipoenenda katika tabia hizi kama mwanafunzi wa Yesu, ina maana utajikuta unakosa thamani, unakosa mwelekeo, unakosa nguvu ya Mungu, na mwisho wa mwisho unakosa neema ya kuja kuketi na Yesu Kristo baada ya maisha hapa duniani. Cha kwanza, walijikana nafsi zao. Hii ni sifa ya kwanza kabisa ya wanafunzi wa Yesu, kwani ni watu ambao walihakikisha wanatengeneza sifa ya kujikana wao. Soma Luka 14:27. Na kama hujajikana rafiki yangu unachelewa. Luka 14:27 maandiko anasema, mtu yeyote asiye uchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu, huyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa hiyo Yesu anahitaji ujikane, uchukue msalaba wako, umfate na uzingatie hilo kila siku. Luka 9:23 maandiko anasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa hiyo si tu siku moja, ni kila siku. Unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu, lazima ujitwike msalaba wako. Usimbebeshe msalaba mtu mwingine, awe ni mtumishi, awe ni rafiki yako, awe ni ndugu yako. Hapana. Ukifanya hivyo haitokusaidia, kwa sababu siku ya hukumu utakuwa wewe na Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana aliwafundisha hivi ili usije ukaanza kuwalaumu watu wengine. Wengine wanawalaumu watumishi, oh amenifelisha. Unajichanganya mwenyewe. Oh wadogo zangu, oh mama yangu, oh baba yangu ndo ananikosea. Hapana. Ndugu, kama baba yako alikuwa ni dini fulani, wewe kuwa na dini fulani kusije kukakufunga wewe uache kuchukua imani ya kweli, kwa sababu kitakachokupeleka mbinguni sio dini, bali ni imani katika Kristo. Wengi wataenda jehanamu kwa sababu oh mzazi wangu ni dini fulani, basi na mimi ni dini fulani, au mzazi fulani amenikataza. Ndugu, atakaye kukataza katika Kristo, ndugu, huyo ni adui mkubwa. Lazima ufikie hatua ni bora, maana maandiko yanasemaje? Usipoacha ndugu, jamaa, rafiki, watu wa karibu, ukaja kwa jina langu ukanifata mimi, ukajitwika msalaba wangu na kunifata na kujikana mwenyewe, hauwi mwanafunzi wangu. Lakini pia maandiko yanasemaje kwamba atakayenikana mbele ya watu nami nitamkana mbele ya Baba. Lakini pia akasemaje kwamba kama hutoacha hivyo vyote na kujikana mwenyewe na kunifata, ina maana hauwezi ukapata chochote kwenye ufalme. Sasa wengi tunahitaji tusaidiwe na watumishi, lakini watumishi sisi kazi yetu ni kukufundisha, kukuongoza, kukuombea na kukutengenezea njia kwa kukuelekeza mambo ya kimungu ili wewe uyafate, uyaelewe. Lakini pia lazima ujue unamsikiliza mtumishi, je, anafundisha kweli injili ya kweli au ameichakachua ili apate fedha? Sasa hivyo ni vitu vya msingi, lazima uvizingatie, maana usipovijua Ukafatafata tu injili bila wewe mwenyewe kujiridhisha kulingana na maandiko, injili ya Yesu Kristo ni injili ya aina gani, utaferi. Injili ya Yesu Kristo ni injili ya toba na msamaha wa dhambi. Watu watubu, waache uovu ili waokolewe siku ya mwisho, sababu Yesu ndo alikuja kurehemu dunia ambayo tulikuwa wenye dhambi, wachafu na takataka. Kwa tusipoungama maovu yetu tukayaacha, tutaenda jehanamu ya moto. Lakini injili pia ya pili inahusu masuala ya kutuonya na kutuasa na kutuambia ni majira sasa ya unyakuo, ni majira sasa ya uamsho, ambapo kila mwanadamu yeyote duniani kwa sasa anatakiwa ajiandae, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kumbuka tuko kwenye majira ya mwisho, ina maana baada ya majira haya Yesu Kristo atashuka, atanyakua watu wake akiwa mawinguni. Ina maana itategemea na una chapa ya Roho Mtakatifu au hauna. Kama una chapa ya Roho Mtakatifu utanyakuliwa, kama hauna chapa ya Roho Mtakatifu utajikomboa kwa damu yako, au utapigwa chapa ya namba 666 na utaenda jehanamu ya moto. Kwa hiyo tujiandae, maana si majira, si muda mrefu, ina maana unyakuo utatokea. Baada ya unyakuo, ina maana Yesu atakuja atawale miaka 1000, na baada ya hapo ndipo mbingu itapita, dunia zitakunjwa na hukumu itatokea, na hapo ndipo Yerusalemu mpya na utawala wa milele wa Yesu Kristo Baba yetu na Roho Mtakatifu na watakatifu wote utaenda milele na milele. Sasa na hapo kipindi hicho, ina maana watakuwepo watakatifu tu, kwa sababu watu wa dhambi wote watakuwa wamesharushwa kwenye ziwa la moto na shetani wao na nabii wa uongo wao na kahaba na mnyama, wote wanakuwa kwenye ziwa la moto. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kukifanya kama unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kitu cha pili, walikaa kufundishwa na Bwana. Lazima uwe tayari kukaa ufundishwe na Bwana. Lakini kwa ulimwengu wa sasa, ina maana tuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo ameachwa kama mwalimu wa kanisa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 16 anakuambia sitoacha yatima bali nitawaachia msaidizi. Soma ile Yohana sura ya 14, 15 na 16 utagundua kwamba hatotuacha yatima bali ametuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, anayetufundisha yote, anatujulisha yote, anamfunua Yesu Kristo kwenye maisha yetu, lakini pia anatuhuisha na kututakasa ili tuweze kuwa na ujasiri kwenye siku ya mwisho. Lakini mamilioni ya makanisa leo wamempuuza Roho Mtakatifu. Ina maana wameweka liturujia, wameweka mafundisho ya mwaka, hawampi nafasi Roho Mtakatifu, hawayapi nafasi mafunuo, hawayapi nafasi karama na vipawa na matunda ya Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu yeye ndo mwalimu, ndo msaada. Usipompa nafasi, kanisa hilo si la Mungu. Kanisa ambalo ni la Mungu lazima limjue Roho Mtakatifu na liendeshwe na Roho Mtakatifu, lifundishwe na Roho Mtakatifu, lifunuliwe na Roho Mtakatifu, liendeshwe na vipawa vya Roho Mtakatifu, lakini pia liendeshwe na matunda na huduma za Yesu Kristo na Roho Mtakatifu na roho saba za Mungu. Lakini kitu cha tatu ambacho walikuwa nacho wanafunzi wa Yesu, ambacho unatakiwa na wewe ujifunze kama unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu, walimfuata Bwana kila alikokwenda. Ili uwe mwanafunzi wa Yesu lazima umfate kila anakokwenda. Kila wakati uwe ndani ya damu yake, uwe ndani ya jina lake, uwe ndani ya neno lake, uwe ndani ya mwili wake. Maandiko anasema atakayekaa ndani yangu nami ndani yake, tutakuja mimi na Baba, tutaweka makazi. Ina maana ataweza kuomba lolote naye atapata. Lakini yule asiyekaa kwenye maneno yangu, ina maana huyo hashiki sheria yangu. Na mtu yeyote asiyeshika sheria yangu hawezi akapendwa na Baba. Na mtu yeyote asiyependwa na Baba, ina maana huyo si wangu, ni wa Ibilisi. Soma kitabu pia cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 35, anakuambia naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo ili uwe mwanafunzi wa Yesu lazima umfate kila anakokwenda. Kwa sasa ina maana lazima ufate neno lake, ufate maongozi ya Roho Mtakatifu ili uweze kuenenda katika njia inayompendeza Mungu. Lakini nne, walimtii Bwana. Lazima umtii Bwana Yesu Kristo, umtii Roho Mtakatifu ambaye aliletwa kama msaidizi, lakini pia umtii Baba wa mbinguni ambaye ameumba mbingu na nchi. Tunaona yule mmoja asiyetii Tunamwona Yuda Iskarioti anakuja kujiangamiza na kujiua. Kwa hiyo hii inatufundisha tuwe ni watu wa kutii. Soma Luka 9:45. Kwa hiyo kukosa utii kunaleta shida. Wengi leo hawatii ubatizo wa Yesu Kristo, hawatii mahubiri ya Yesu Kristo, hawatii meza ya Bwana, hawatii mafundisho, hawatii neno la Bwana. Lakini cha tano ni walimwamini Bwana. Lazima umwamini Bwana Yesu Kristo, umwamini Yesu Kristo kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lazima ujue yeye ndo njia, kweli na uzima. Lazima ujue yeye ndo mzabibu wa kweli. Ujue yeye ndo nuru ya ulimwengu. Ujue yeye ndo alidhihirika ili aziharibu kazi za shetani. Lakini lazima ujue kwamba yeye ndo mwana wa Mungu. Lazima ujue kwamba yeye ndo Masihi ajaye. Lazima ujue alikufa akafufuka na akapaa mbinguni na ameketi mkono wa kuume wa Baba. Lakini pia lazima ujue kwamba ametuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye lazima tumpe nafasi kwenye maisha yetu, kwani ndo mwalimu wa sasa, ndo Yesu Kristo hapa duniani, ndo Mungu wa kweli atakayetufundisha kweli yote na kufunua yote ambayo Yesu angeweza kutufundisha, Baba angeweza kutufundisha. Lakini pia ndo atatupa ujasiri wa kuweza kusimama siku ya mwisho mbele ya Yesu, maana alama yake ikiwa ndani ya maisha yetu ndio watu watakaonyakuliwa na ndo watakaorithi ufalme wa mbinguni. Soma pia Yohana 2:11, maandiko yanasema mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akiudhihirishia utukufu wake, na wanafunzi wake wakamwamini. Lakini sita na mwisho, walimvumilia Bwana. Lazima ujifunze kuvumilia. Uchanga ni kitu ambacho kitamfanya mtu asivumilie, lakini tunda kubwa la Roho Mtakatifu ni uvumilivu. Yohana 6:67 anakuambia, basi Yesu akawaambia wale tenashara, je, nanyi mwataka kuondoka? Baada ya mafundisho ya Yesu, anafundisha juu ya mimi ni mwili, mimi aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu. Kwa hiyo alipofundisha hayo mafundisho magumu magumu, wanafunzi wengi walimwacha kumfuata, hadi ikabidi awaulize wale wanafunzi 12, na nyie pia mnataka kuondoka? Lakini Petro akajibu, tutaondoka twende wapi na wakati unayo maneno ya uzima? Petro akajibu. Kwa hiyo wengi walimwacha, walimkimbia, walikuwa hawana uvumilivu. Lakini wewe kama unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu, jifunze kumvumilia, jifunze kuvumilia. Unapopitia majaribu, usikimbilie kwa waganga. Unapopitia vita, msihi Roho Mtakatifu akufariji na kushindie, kuliko kuanza kumkufuru, kumchukiza na kutenda dhambi. Wengine wanaenda kwenye ulevi, wengine wanaenda kwenye uzinzi, wanaoenda kwenye uchawi, wengine wanaenda kufanya mambo yasiyofaa eti kwa sababu huenda hawaoni matokeo baada ya kuomba. Maisha yako, jifunze kumvumilia Yesu Kristo, ndipo utakapookolewa. Maandiko yanasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kusoma Matendo ya Mitume 11:26, maandiko yanasema hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hiyo sasa lazima tumuombe Bwana atusaidie. Ikiwa tunapenda kupata msaada wa kumpokea Yesu Kristo maishani bure, lazima uwe tayari. Au kama unapenda kumpokea Yesu Kristo kwenye maisha, usiache kunitafuta. Unataka kubatizwa, usiache kunitafuta. Unahitaji kumwona Mungu kwenye maisha yako, usiache kunitafuta. Nitakufundisha, nitakuelekeza, nitakuongoza, nitakuombea. Utaona ishara, miujiza, maajabu, mambo mengi ya giza yatakuachia. Utapata mafunuo mengi, utajazwa Roho Mtakatifu, utatembea katika nguvu ya Mungu. Na Mungu ameniachilia neema ya kuwajaza watu Roho Mtakatifu, kujaza watu vipawa na kuwaandaa mamilioni ya watu wawe tayari kwa ajili ya kuwa wanafunzi wa Yesu na kumtumikia na kumpenda na kumwamini na kuwa tayari kutembea naye na kushinda kila hisi hapa duniani kisha uzima wa milele. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.